Tunafanyaje sasa?
Hapa hakuna cha kupoteza. Kanipe begi langu mimi nitembee. Siwezi kukaa tena hapa.
Basi sawa, lakini nakuonea huruma. Yaani nakuonea huruma sana mdogo wangu.
Ndio wanaume sister, hamna cha kupoteza. Kanipe begi nitembee, tutawasiliana.
Haya sawa.
Sawa, na kama kuna mambo yatakuwa mengi hata namba yangu pia nita. Lakini
Binadamu wabaya, wabaya, binadamu wabaya, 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 wamedhulumu nafsi yangu, wametoa uhai wangu.
Kwa hiyo umeona hii ndio nyumba yake.
Binadamu wabaya, wabaya, wabaya. Oh, sanda yangu, sanda yangu, oh, sanda yangu, sanda yangu, sanda yangu.
Oh, la, oh la la, eh, oh, oh. Nilipokuona kwa mara ya kwanza, nilipokuona ulinishawishi nikakupenda lala. Kwa mara ya kwanza nilipokuona ulinishawishi nikakupenda.
Sanda yangu.
Mume wangu vipi?
Safi.
Mume wangu nilikuwa naulizia ule mzigo vipi?
Kitu gani?
Sile hela.
Ah, ile pesa tayari nimeshakuingizia kwenye simu. Kwani simu yako iko wapi?
Simu iko ndani.
Oh, ehe, vipi na mama umeongea naye anaendeleaje?
Mama bado sijampigia simu ila ndio nilikuwa nataka nimpigie simu sasa hivi.
Maji yapo chooni.
Na mdogo wangu Kimodo yuko wapi?
Alikuwepo hapa hapa, mimi nilimwacha baba alisimama huko. Kwa hiyo yuko hapa hapa tu, hajaenda huko.
Ah, sawa.
Mbona sasa hivi
Ah, acha tu.
yale yale au mengine?
Kwanza
Mjomba yuko ndani?
Mjomba wako anaoga.
Basi nilikuwa naomba tuongelee hapa.
Basi sawa, naomba niitie shemeji yako au bado kalala?
Hapana, ameshaamka ila kakaa kwenye kiti tu pale.
Ah, basi sawa, naomba niitie.
Shangazi, inafikia tu hadi mimi mwenyewe nyumba yangu mwenyewe naiogopa.
Mkwe anafanya vituko tena.
Vituko hapa ninavyoongea na wewe, jana usiku nimekaa na mkweo pale kibarazani nje, tukaa zetu kwenye mkeka tunachezea simu, tuna furaha wenyewe. Huyo kidudu mtu alikotokea haijulikani. Huwezi amini, nimesikia sauti ya mtoto mchanga inalia tumboni kwangu.
Wapi analia? Eh?
Mimi hapa nasikia mtoto analia, analia, unajua kulia? Mtoto analia. Alafu cha ajabu ya haya hasikii hata kimoja. Mpaka namchukua kichwa bwana yule namsikilizisha, hasikii chochote. Sijakaa sawa.
Majanga.
Janga lingine linaingia. Mtoto kanyamaza, mimi naitwa ndani.
Ndani kwako naitwa.
Waina ananiita. Naima.
Eh? Eh?
Na mtihani shangazi.
Basi sawa mwanangu. Mimi ninachoona
Yaani hapo cha msingi naona bora tu kama vipi tu nani tufanye kumshawishi yule bwana ili tuame pale. Yule nyumba ishakuwa na mazoea.
kuhama sio suluhisho. Umenielewa? Suluhisho mimi baadaye nimpigie yule mtaalamu. Alafu tuende ili tujue tunafanyaje au tumekosea wapi. Au wewe hapo unaonaje?
Sawa shangazi, haina shida. Mimi nakusikiliza wewe kwa sababu siwezi kufanya jambo lolote bila kukufuata wewe.
Najua hilo.
La ninapokuwa na tatizo lazima nikukimbilie kwa sababu wewe ndo mamangu, ndo babangu.
Basi sawa, baadaye mimi nitampigia, alafu nitakupigia nitakwambia kanambiaje.
Sawa shangazi, mimi kiukweli yaani nakosa hadi amani kweli.
Jikaze mwanangu, jikaze. Jikaze, vumilia. Nasikia? Jikaze mwanangu, vumilia. Na baba umemwacha anafanya.
Sawa. Nimemwacha nao ya kule, ngoja tu niende nimuwahi nikamwandalie nguo apate kuvaa.
Basi haya, tutawasiliana wewe wahi, tutawasiliana.
Sawa shangazi, tunamsalimia mjomba.
Haya, pole mwanangu.
Sasa hivi
Safi, ulikuwa umelala nini?
amna, nilikuwa nacheki cheki movie. Kwanza nikiwa sehemu kama hizi siwezi kulala. Si unajua muda wote kinaweza kikanuka.
Ni sahihi.
Shemeji kiti.
Asante.
Naam. Naomba ruhusa niende kutoa pesa kwenye simu.
Sawa, wewe nenda, ila naomba usichelewe kurudi.
Asante, sitachelewa.
Nakukumbuka jamani, nakupenda bana. Sasa umpende wewe amekupenda. Unajua? Wacha tu. Sasa nimekwama.
Bati nampenda mtu naye anakupenda. Inakuwa vizuri. Wacha leo hii nifanye surprise. Shaacha. Ah, mke wangu mimi. Ah, karibu. Hivi ambayo tumbo inauma.
Hapana, najihisi tu kuchoka.
Nasikia umeniita.
Sio nasikia ni kweli nimekuita. Unajua hapa kuna matatizo makubwa sana yamejitokeza mdogo wangu.
Tatizo?
Mudrik toka alivyotoka hapa, alivyofika kwao, mabango kila sehemu, anatafutwa na polisi. Ni wanted yani. Hofu yangu sasa. Nawaza endapo kama atakamatwa akatutaja, tafsiri yake tutakuwa tumeumbuka.
Kweli kabisa blaza, itakuja kuwa balaa hapa.
Ananiambia sijui amekimbilia shamba, sijui kwa dada yake. Unaona? Lakini hata hiyo mimi bado sijakuwa na uhakika nayo.
Kwa hiyo una uamuzi gani?
Mimi nilikuwa naonelea majukumu yote aliyokuwa anayafanya Mudrik na kukabidhi wewe. Umenielewa?
Nimekuelewa.
Hivyo hayo majukumu niliyokupa, manake unatakiwa utekelezaji wake uanze mara moja. Sawa?
Haina shida blaza.
Hivyo unataka tafuta vijana wawili au watatu, mkamtafute Mudrik popote alipo, na sitaki kumuona akiwa hai.
Ah, maana umenitisha. Umekuja umeshikilia kiuno.
Namsikiliza mtoto.
Lakini elimu. Sawa, lakini ndio kazi yangu.
Ah, mume wangu unafanya nini hiki? Embu acha. Hizi kazi zangu mimi, kwa nini unasumbuka?
Ukisema kazi zako unakosea.
Kwa nini?
Sawa? Katika maandiko ni andiko. Mwanaume ndio kazi zetu sisi zote. Wewe kazi yako ulikuleta hapa ni moja tu. Na ndio hiyo ambayo umeniletea sasa hivi.
We, au sio?
Kuletea mtoto basi.
Kweli.
Na wewe sitaki upate tabu. Kwa hiyo useme umebeba mwanangu tumboni. Sawa? Hizi kazi niachie nifanye mimi. Na ndio maana nilikuwa naangalia ndani humo kama kazi nyingine yote nifanye.
Hapana, utakuwa unanisaidia siku moja moja nikiwa sijisikii vizuri.
Ni kweli. Lakini kwa nikufanyia surprise ni nioshe vyombo hivi, niangalie kazi nyingine ndani nifanye, ukija hapa kuna kila kitu kimekwisha. Lakini umeniwahi.
Sasa sikia mume wangu, nikuombe kitu cha kufanya. Wewe ingia ndani, kavae nguo. Mi hizi kazi hapa nitamalizia.
Kweli. Basi hata nimalizie tu hii hapa mwisho. Eh?
Hapana mume wangu, hapana, hapana. We nenda kavae nguo. Hivi vyombo mimi nitaosha. We kavae nguo, ngoja nikupe majibu.
Sasa kuna nifanyia surprise leo wewe.
We,
Ah. Sasa upate tabu. Mama kijacho.
najua mume wangu. Ndio maana nakupenda.
Mama kijacho wangu bwana. Wewe upate tabu.
Au sio?
Hapa sawa. Basi mwana kajiandaa.
Aya, nakupenda mume wangu.
Penda pia.
Haya, kavae, mimi naosha hapa.
Haya.
Sawa blaza, kuhusu hilo ondoa shaka kabisa, mimi nalimaliza.
Sioni sababu ya kuendelea kupoteza muda hapa. Nenda ndani, kachukue ule mzigo, peki kwenye begi, njoo nikuelekeze pa kuupeleka.
Sawa.
Tayari? Basi sawa. Sasa wewe nenda na kutumia namba Ya mtu ambaye umepokea huo mzigo, yeye ndo atakuelekeza location mtakutana wapi. Umenielewa?
Sawa
Naomba uwe makini sana kwenye kazi zako.
sawa sawa.
Haya bwana. Kila la heri bwana.
Nashukuru baba.
Mambo yenyewe tena meusi.
Sasa mbona anakata simu na kata hajapiga yeye jamani? Ah.
Sasa wenyewe sijui imebaki dakika ngapi tena? Utajua hapo hapo.
Hello baby.
Mambo.
Poa, niambie.
Safi bwana, mimi nakuja hapo hapo bwana we.
Sasa sikiza mpenzi wangu, mimi ile hela nishaipata.
Ah. Nije kuchukua eh?
Kwa hiyo na nipo hapa karibu na kiwanda cha tofali. Pembeni kuna fesi bado haijaisha, ndio ninakusubiri hapa hapa.
Nakuja fast hapo hapo na hapo katika fence hapo kwenye majani hapo. Kuna majani.
Kuna majani nayaona.
Nitakuvushia maana na ufili nitakuvushia hata kidogo. Japokuwa na mawazo mwanangu Abduli, lakini nitakuvushia bwana.
Univushia kwenye majani?
Hapo hapo.
Ah, bwana hebu acha utane, njoo kwanza. Mambo gani unaongea? Mimi univushia kwenye majani vipi nimekuwa kuku mimi?
Ah, mimi ndo maana nakupendea hapo tu. Hapo tu, hapo tu napokupendea wewe. Ah, mimi mke wangu simpendi. Ana sura mbaya. Sema mimi nakaa naye basi tu. Kwa vile Mungu kapenda basi nitafanyeje? Ah, sawa mimi nakuja.
Ah, njoo. Njoo baby bwana nakusubiri.
Haya poa.
Ah.
Baby. Mama watoto. Ah, hela ishapatikana hapa. Mimi ndo naenda kuifuata saizi. Umenielewa eh? Sasa hapo wewe fanya mazingira fulani, mimi naenda kufuata hela.
Yaani ni bora kama imepatikana hiyo hela, maana usiku mzima, usiku kucha sijapata usingizi.
Hapo swala la kulala hapo. Mimi mwenyewe sijalala jana. Nimeota ndoto za ajabu ajabu. Na hapo kwa mafuta mimi. Au nimwagia maji?
Yaani mimi nikikwambia mambo ya ukweli, wewe unaniletea mambo masiala. Hivi kwa nini unafanya mambo kama haya eh? Kumbuka wewe ni mtoto lakini.
Ah, wewe bwana usilete mambo mengi bwana. Mimi naenda kufuata hela.
Wewe ni nani? Mbona unashikashika watu usiowajua?
Samani kama nakufananisha,
Unanifananisha na nani?
nimeona bango lako sehemu unatafutwa.
Umenifananisha.
Wapi bango langu?
Kuna maeneo yalikuwa nakatiza ya mtaani, nikakuta bango lako. Na isitoshe, kama una kumbukumbu, kuna siku tulishawahi kukutana ukanipush.
Naomba usikilize, sawa? Fanya ufanyavyo mwanangu leo apatikane, sikuelewi. Na naomba yani usilete mambo masala kabisa katika masuala ya mwanangu, sawa?
Kama kweli mwanangu. Wewe unaambiwa hela ishapatikana alafu mwanangu nini sasa? Eh? Hapo kitu mbwa.
Yaani mwanaume hajielewi hata kwa senti 5 yani. Yaani hajielewi, muda wote ni vituko ni vituko ni vituko na yeye. Sijui atakuja kuelimika lini huyu mwanaume jamani. Wengine wanapata wanaume, sisi tunapata mifano ya wanaume. Yaani nimechoka, sijui mwanangu nitampata mimi wapi? Mungu usaidie tu mimi nimpate mwanangu.
Ya, ni kweli. Wala unifananishi. Sasa ulikuwa una shida gani?
Unaweza kuniambia kwa sababu gani unatafutwa?